Au anaweza akaja na habari choo choo, maana kiko wapi? Tufahamiana? Ndio ile joke ile inayosema kwamba kuna mtu mmoja aliomba lifti kwenye gari kule Tanzania bara, linatoka Dar es Salaam linakwenda Morogoro, akapakiwa nyuma kule mlikuwa mna kondoo, yeye akakaa mwisho akawa anasinzia, na kondoo kimchezeshea kichwa hivi, maana nataka vita, njoo njoo, kama hodari kweli njoo, ndo maana yake. Ye kondoo ndo anavyofahamu, anakuja spidi moja na kichwa cha kondoo, bora upigwe na tofali kilivyo kigumu. Basi jamaa anasinzia sasa. Yule kondoo alichomoka kule, ambia kichwa kimoja tu, kazimia. Wale jamaa kufika Kibaha walitaka sijui kushuka kununua nini, hebu tumtizame tulompa lifti, wanamwona kafleti. Da, ikaribu mchukua mpeleke kituo cha polisi kwanza kutoa taarifa, akapeleka hospitali pale, wakataja namba zao za simu na nini, akalazwa pale, wao wakaruhusiwa. Basi yule akapigwa drip ile, alikuwa kalala hivi. Kuzinduka feni juu inazunguka, anasema kondoo, kondoo, kondoo. Yeye anamtoa mubtada habari yake. Takdiru huu kanipiga kichwa. Lakini nani angeweza kukadiria pale kama kondoo kanipiga kichwa? Kwa sababu hawa ni watu wa hospitali na watu wa polisi, huyu tulimpakia kazimia ghafla, ndio leo kuko pale. Kwa hivyo ile mubtada hakuna mmoja aliyeweza kukadiria habari yake ni nini. Ni joke hiyo, utani huo, lakini elimu fundisho kubwa ndani yake. Tumefahamiana? Kwa mwanadamu anaweza kusema maneno kasoro, msikilizaji akafanya kazi ya kujaliza akapata ukamilifu wa yale maneno. Lakini sasa naye kama hana vianzio vya taarifa anajaza vipi? Umeelewa? Na ndio maana maneno mazuri tamma alkalam, yametimia, ni mubtada na khabar, fi'il na fa'il, mambo yametimia. Ukileta vitu kasoro, maana lazima iwe yule anayeweza kujaza ana vianzio vya taarifa vya kuweza kujaza yale unayosema. Walioishi pamoja kama mke na mume wanazungumza kwa mubtada bila khabari na khabari bila mubtada. Anaweza kuja tu mume, vipi tayari? Yule mke kishafahamu kwamba anakusudia chakula tayari. Bado kidogo. Wanaelezana maneno mafupi tu. Mubtada khabari wanaondoa, khabari mubtada wanaondoa, kwa sababu wana vyanzo vya taarifa wao, washajuana wenyewe walipoelewana. Tumefahamiana jua nini mubtada na nini khabari.